Sudi wa Boda.
Yeah. Ah. Kila kukicha pilika pikika huanza sauti za honi, mafuta yanawasha koo. Maisha ya Sudi ni kama movie mbaya, sehemu ya pili ilianza kabla ya kwanza ishe. Toa jasho, fuko bado kavu, kila abiria stori zake, mizigo, trafiki simama mawazo
Kusoma. Oya we. Dada. Mambo.
Poa, habari.
Sasa tunaelekea wapi?
Naelekea tu hapo mbele.
Nikusogeze basi mtoto mzuri.
Amna, nafika tu mwenyewe.
Sina kusogeza tu bana, mimi nakupa lift kilo safi.
Si ni hapo tu mbele.
Unajua nyewe bana, mnakujaga mnaanza kutoa lawama baadaye.
Nishafika bwana.
Oh, sisi tumefeli kwa sababu tumetembea umbali mrefu kuelekea shuleni. Sasa mimi nimejitolea msamaria mwema. Panda nikusogeze.
Ila nafika basi, ni hapo tu nyumbani.
Usijali. Panda nikusogeze. Yaani hata kama ni hatua 5 utakupunguzia hatua 2. Utatembea hatua 1.
Sawa. Basi basi, sawa.
Au si ndio maneno bana?
Ni hapo tu lakini sawa.
Ningeshangaa yani wewe ungekuwa ni mwanafunzi wa kwanza kukataa lift kwa kweli.
yanapita, kesho itafika, lakini itakuwaje? Maisha ya Sudi kama movie tu, ukimaliza sini imeni inakuja, inakuja. Ni mkasa baada ya mkasa, hatuachi tu kunyamaza,
Ah. Hivi ndo unaitwa nani vile?
Asante.
Unaitwa nani kwanza jina lako?
Naitwa Bella.
Bella.
Mm.
Wow. Bella, unatumia simu?
Hapana, sina simu.
Sasa tunafanyaje? Mimi nataka kupata namba yako Bella.
Sina simu, mimi siruhusiwi kutumia simu nyumbani.
Sikia bana, unasikia?
Mm.
Wewe fanya kitu kimoja. Andika hata namba yangu sawa. Ukipata hata simu yote hata rafiki yako mtu anicheki tuongeongee wale bana nikupigisha hata story. Sio kila siku kusoma. Tumia nataka nikupe hadi elimu ya mtaa bana. Unajua kuna maisha baada ya kusoma. Kwa andika hata namba yangu, ukipata simu hata mama ya nani utanicheki. Au
Lakini una hakika hautomsumbua nikicheki simu ya mama?
hamna, usiwaze, usijali, mimi sijali kuhusu hilo kabisa.
Sawa.
Haraka haraka sisi unajua tena maneno maneno. Mwenyewe kusoma wenyewe.
Usijali kakaangu.
Sasa nakuandikia haraka haraka.
Ah, nitaje tu nitaandika mwenyewe.
07 400 466 19. Mimi naitwa Sudi.
Ni save nani? Sudi. Aya, asante.
Uncheck sasa sawa?
Aya, nashukuru, asante.
Sawa.
tunacheka, tunalia, bado tunasukuma. Maisha ya Sudi kama movie tu, anaamka mapema, usingizi bado mngoni. Mama anasema tuletee hata kidogo. Barabara ni baridi, akili inawaka moto. Kila kona riski mpya inangojea. Anapita kwa vichochoro, anajua kila shimo, kila plate number. Anakumbuka uso, lakini anayemlipa hamjui jina. Anajua tu safari, hasiki story. Maisha ya Sudi kama movie tu, ukimaliza sene nyingine inakuja, inakuja. Ni mkasa baada ya mkasa, hatuachi tu kunyamaza, tunacheka, tunalia, bado tunasukuma. Maisha ya Sudi kama movie tu.
Kwa hiyo kusoma unafanyaje? Unasikia? Alafu nimekumbuka kitu kimoja. Nimekaa nikafikiria, nikaona ili turahisishe sana mimi na wewe tunawasiliana. Nimeamua nikuchukulia kisimu bana. Sawa. Sasa utajua namna gani ukificha ficha maskani mazingira mzee wako asiyafanya. Akakiona. Sio unaelewa? Wewe usiwaze, utajua na kuweka bana.
Kwani huo mlango ni mkali sana.
Weka chini ya begi na chati usiku wewe na wewe.
Akinikamata itakuwaje?
Wewe nyinyi mmesoma enzi gani? Mbona shule kana simu? Hata nilikuwa nakana simu hadi shuleni. Wewe shika hii kanayo. Tambo la maana ujue. Sio kinyonge, unaonaje? Sina kufaa. Eh, wewe ishi nayo hii sawa. Mimi nakwenda kucheki usiku tu.
Unajua nimeshaanza mwenzako kupenda lakini mtoto mwenyewe mzuri kama nini. Hivi walimu wako huko shuleni kweli wako salama kweli? Eh? Wacha wewe. Utaniua wewe. Yaani mimi hapa nishakubali kufungwa hata miaka 30.
Bwana, kwaheri bana.
Ikibidi ongeze mingine 30 iwe 60. Mimi nishakubali.
Kwaheri, wewe umalize.
Acha. Unaniona mtoto wewe? Haina noma. Kamata.
Maisha ya Sudi kama movie tu. Sudi asema nitavuka tulo, hata kama daraja ni nyembamba
Ni aje?
Safi tu mzima.
Upo vizuri?
Mzima vizuri.
Jirani hatuonani siku hizi?
Hatupo, sema wewe ndio umeadimika unajua.
Amna, nipo sema shughuli za hapa na pale ndio zinatufanya tuonekane.
Una mambo mengi wewe.
Mambo mengi tena. Kweli unajua familia na vitu kama hivyo lazima muhimu kabisa. Sasa sikia, bora hata nimekuona.
Unataka kunipanga nini tena?
Nilikuwa na jambo langu.
Jambo.
Jambo la muhimu kabisa. Yule binti yako yule, unajua hapa mtaani ndio amebaki. Ndio msomi, ndio msomi tunamtegemea Bela peke yake hapa mtaa huu.
Nani Bela au?
Sasa sikia, kuna bodaboda mmoja pale kijiweni anatembea na binti yako.
Ndio.
Anatembea na binti yako tena mkanye. Mimi nimekutana amesimama naye pale juzi, nikaona siwezi kuingilia hayo maswala.
Jamani.
Nikasema ngoja kwanza nikufikishie mwenyewe, utaona namna ya kumkanya. Kwa sababu baba yake akijua maswala mle ndani ya mkae.
Mbona haya mapya naona unaniambia wewe?
Ndio nakwambia.
Una uhakika na hizo taarifa?
Ndio nakwambia mimi. Ndio nakwambia.
Bila dula wewe.
Sikia, Mama Bela, sikia mimi nakwambia.
Mimi na mashaka na wewe.
Zingatia sana yule dada. Muangalie mienendo yake sasa hivi. Ameanza kubadilika. Mtaani hataki kukwambia, lakini mimi najua. Endelea kumfuatilia taratibu utajua.
Basi nashukuru, nitaendelea kumfuatilia.
Sawa. Na mimi lazima nimwangalie. Si unajua mimi yanko. Basi poa.
Ah, bwana sawa.
sana. Kila siku ni doa kwenye shati lake, lakini ndoto kichwani zinang'aa kama jua.
Mimi naenda shule. Ah, haya. Sasa Bela, hebu njoo bwana kama ite hii. Mbona kama iko sawa?
Niko sawa mama.
Uko sawa?
Niko sawa.
Leo umejitahidi kujiandaa vizuri leo. Maana siku nyingine kila siku.
Wangu tena mamangu, asante.
Haya bwana, masomo mema.
Mama na unaongea.
We Bela. We Bela.
Beo.
Hebu njoo. Mbona unatapika? Eh?
Nilikuwa nasikia vibaya.
Unajisikia vibaya? Mbona kusema? Tangu lini unajisikia vibaya wewe? Eh?
Jana usiku nilikuwa nasikia vibaya. Tumbo tu.
Ndio utapika asubuhi sasa hivi hapa. Wewe Bela wewe. Wewe Bela wewe. Naona kuna mtoto.
Mama Bela, Mama Bela, Mama Bela, asubuhi asubuhi mtoto mwacha aende shule. Shida nini?
Ah ah. Huyu mwanana simuelewi, atapika tapika asubuhi, lazima nimuulize.
Ah, my dear, mwanangu kipenzi. Shida nini Mama Bela? Mwache mtoto aende shule.
Wewe atapike, kwa nini atapike? Kwa nini atapike?
Shida nini mwanangu? Nielekeze baba yako. Sio unajua nakupenda.
Baba, nilikuwa najisikia vibaya jana usiku.
Nini tena?
Nitatapika.
Una simu?
Eh?
Habari za kutapika. Eh? Una simu? Bela, hebu sogea hapa.
Laula, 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 laula.
Eh?
Laula.
Sudi makopa kopa.
Mtume Muhammad, Mtume Muhammad.
Tena baba Bela huyu Sudi nimetoka kuambia juzi na Dula.
Laula, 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 laula.
Ndio anampaga lifti na vitu vingine. Huyu. Wewe.
Sudi.
Wewe. Wewe.
Mama Bela, hizi taarifa nimezisikia juzi kule na mwanangu.
Na wewe aliniambia Dula juzi aliniambia huyu mtoto. Mimi nikasema siamini.
Bela.
Wewe.
Mwanangu, umesikia huko siku hizi?
Wewe. Ah ah.
Mabela, mimi si namfuata huko huko.
Ah.
Mabela tulia.
Subiri kwanza. Subiri kwanza tuongee tuyamalize.
Mabela tulia. Mabela tulia.
Wewe nini? Subiri kwanza ukivi wewe.
Mabela tulia, tulia, tulia.
Bela. Wewe sasa shida jamani jamani.
Shwari mwana.
Kuishi mwanangu, naona umetoka hapo kwa kumpeleka mtoto au sio?
Kama kaa. Wewe
Vijana.
Watu wazuri hivi.
wateja wapi hao?
Vijana kwema?
Karibu mzee, tukupeleke.
Mambo yanaenda. Hakuna cha kunipeleka.
Shida nini mzee?
Huyu Sudi nimemkuta, kwani Sudi nimemkuta?
Ah, hapana.
Ameenda
Ametoka mara moja, ameenda hivi.
Ametoka sasa hivi amepeleka.
Toka mara moja.
Sasa vijana, mimi naona kazi ya bodaboda imewashinda.
Kwa nini tena mzee wangu?
Kwa sababu vijana unajua sisi wazee wa Kiislamu tuna busara. Lakini sasa naona vijana wameshinda kutumia busara.
Kwa nini mzee wangu?
Kuna shida gani mzee?
Mwenzenu Sudi anajikuta kwamba yeye ni mjanja mjanja sana, anakuja kijanja kijanja mjini.
Kakufanyia nini mzee wangu?
Mimi mwanangu nahangaika, natoa fedha zangu asome, afu yeye kumchezea binti yangu. Sitakubali. Sitakubali kabisa.
Yaani sasa mzee, itabidi tuweke wazi, mbona sisi hatujawahi sikia kuhusu haya masuala?
Umesikia kijana? Sasa kuongea sana. Lakini mwambieni miaka 30 jela itamhusu.
Kwa nini mzee?
Itamgharimu.
Mzee, labda tukwambie tu shusha jazba afu tukusikie tukuelewe kwa uzuri, manake umekuja tu yani unaongea kwa
Yaani mtoto wako ameharibiwa kivipi au
haujatuweka wazi.
Umekuja
Kwa tunashindwa hata kuelewa tunafanyaje.
Fanyeni kazi, ila mwambieni Sudi itamgharimu. Itamgharimu.
Kwa nini Kwa nini?
Itamgharimu sana.
I say, wewe ndo rafiki yake sana Sudi, inakuwaje mwana?
Sudi hajawahi kuniambia chochote.
Hebu jaribu kuongea naye bana.
Sudi hana hizo pigo.
Hebu jaribu kuongea naye sasa. CV zetu zimeanza kuharibika kama ni mzee.
Maisha ya Sudi kama movie tu. Sudi yasema nitavuka tulo.
Serikali sasa hivi. Oh.
Mwanafunzi, huyo mtoto wa serikali huyo.
Mtoto wa serikali yule. Tena bora amefika. Bora amefika. Oh, mwanangu Sudi. Niaje?
Mwalimu msela unamjua Young Lunya?
Eh? Kafanyaje?
Vibaya mno.
Umeanza masuala ya Ngulunya hapa.
Sikia, ngoja nikupe moja hiyo.
Eh?
Zake
Anafanya katika raundi ya pati hata sare mwana.
Hebu tuzimie taa kwanza mwanangu, unatuchora. Oa, wewe unatuchora mwanangu, tuzimie hiyo taa.
Mkeka umetiki nini?
Sio mkeka, tena sio mkeka. Sasa
Make jana aliweka train hilo baba.
Oa, kwanza huyu asilete story nyingi, ameanza kuvuruga kijiwe. Oa, sasa sikia mwanangu. Hebu ngoja nikutonye hapa pembeni hapa, maana kuna mwanangu.
Wanaleta masuala ya ajabu ajabu.
Hebu tulia. Oa mwanangu.
Sisi wanaume ya nini?
Oa njoo. Wewe utajua, wewe njoo. Wewe unashangilia mkeka mwanangu hapo shaharibu. Hebu paki chuma, paki chuma mwanangu, njoo hivi, paki chuma. Sikia mwanangu. Mwanangu umeharibu. Mwanangu unaharibu.
Yaani umenivuta pembeni, unaweza kuniambia nimeharibu.
Umeharibu.
Umeharibu vipi?
Sitaki wasikie watu huko, umeharibu. Sasa mwanangu sikia, usiwe unakaza fuvu, sikiliza. Mwanangu nasikia kuna kitoto juu hapo cha shule unapita nacho.
Kitoto gani tena hicho mzee?
Kuna kitoto hapo juu unapita nacho.
Masuala ya wivu yashaanza.
Sio wivu sasa.
Masuala ya wivu yashaanza.
Sasa sikia nikwambie ukweli.
Unajua Ah, niambie, niambie.
Sikia sasa. Sio wivu mwanangu. Unakuelekea polisi sasa hivi watakuchangamkia. Kwa mimi nilichokuitia hapa sio wivu wala nini. Sikia sasa.
Niambie.
Niko serious. Sio wivu wala nini.
Sawa, nakusikiliza.
Kama unaweza mwanangu. Miaka 30 sasa hivi unayo mingapi?
Habari za umri hebu achana.
Sasa ndio nataka sasa nikutonye. Utakuta sasa hivi na miaka mingi mwanangu, miaka 30 jela. Sasa wale watoto wa shule, anaonekana kuna mtoto hapo tayari kati tumeshamharibu. Sasa mzee wake alikuja hapa kijiweni. Tulichokutana nacho sisi hapa, wewe kuwepo mlengwa.
Hebu taratibu kwanza. Nataka kumaanisha mzee Saidi.
Mzee Saidi amekuja na barakashia yake hapa mwanangu, katupelekea moto hapa. Yaani mpaka sisi tumeona CV zetu zimeshakwisha. Kwa sasa mimi ninachokuambia mwanangu, jitafute. Yaani bora ukimbie kuliko ukakamatwa miaka 30. Hawa wanafunzi hawa jao mwanangu. Mimi nakwambia ukweli.
Kuna mtu anajua swala mwingine.
Sijui ila kuna mnanili madumu pale na anaelewa haya masuala. Kwa mwanangu wewe hapa kijiweni, sisi hapa aliyotukuta wote tukaa tunashaelewa sasa kinaendelea nini. Kwa mwanangu hapa ishakuwa nongwa, mimi sitaki masuala mengine. Mimi nimekwambia wewe tutabonga mwanangu. Wewe jitafute mwanangu, pamoja.
Sudi yasema nitavuka tulo, hata kama daraja ni nyembamba sana. Kila siku ni doa kwenye shati lake, ni doa kwenye shati lake, lakini ndoto kichwani zinang'aa kama jua.
Sudi wa boda.
Yeah.
Cha pilika piki kawanza, sauti za honi, mafuta yanawasha koo, maisha ya Sudi ni kama movie mbaya. Sehemu ya pili ilianza kabla ya kwanza ishe. Toa jasho, fuko bado kavu, kila abiria